Kuna watu ambao walitegemea leo ningejibu mapigo na ningezodoa watu wengine kwa majina kama ilivyo kawaida ya siasa za Tanzania. Natambua pia kwamba kama ilivyo kawaida wakati wa migogoro katika vyama vya siasa hapa Tanzania, kuna watu walitegemea leo ningetangaza kinachoitwa maamuzi magumu. Natambua kwamba wako ambao wangependa kupata nafasi ya kutumia swala hili katika harakati zao za kudhoofisha mapambano ya demokrasia na uthabiti wa siasa za ushindani nchini kwetu. Napenda wanachama wa Chadema na wapenda demokrasia na siasa safi wote nchini watambue kwamba mimi bado ni mwanachama mwaminifu wa Chadema na nitakuwa wa mwisho kutoka kwenye chama hiki kwa hiari yangu. Naomba nirudie. Nitakuwa wa mwisho kutoka kwenye chama hiki kwa hiari yangu. Naomba nieleze pia, nitafuata taratibu zote za ndani ya chama katika kuhitimisha jambo hili. Mimi sitoki. Wanaotaka nitoke wanitoe wao. Naomba wanachama waelewe kwamba mimi ni binadamu. Nimewaambia nimejiunga na hiki chama na umri wa miaka 16. Ninapotuhumiwa naumia. Nimefanya kazi za kuchomeka miti ya bendera kwa ajili ya viongozi wa chama wanaokuja kijijini kwetu kuhutubia. Napozushiwa naumia. Nimefanya kazi zangu za ubunge kwa weledi mkubwa kuhakikisha na kipandisha chama hiki. Napoambiwa na hujumu chama hiki naumia. Tuhuma ambazo narushiwa zinanikwaza sana. Tuache siasa za uzushi ili tujenge chama chetu na nchi yetu, ili tuwakomboe Watanzania wenye matarajio na imani kubwa kwa chama chetu. Mimi kama mwanasiasa kijana sisemi kwamba sina makosa. Mimi ni binadamu. Hamna mwanadamu ambaye hana udhaifu. Lakini basi kuna mengi mema ambayo nimeyafanya, yapimwe na hayo madhaifu. Na pale ambapo kuna udhaifu ambao nimeufanya, kuna makosa ambayo nimeyafanya, nimekuwa mwepesi sana kukiri na kuomba radhi, sababu tunajifunza kutokana na makosa. Napenda niwaambie Watanzania, napenda niwaambie Wanachadema, kinachoendelea ndani ya chama chetu ni mapambano ya kukuza demokrasia. Ni mapambano baina ya wapenda demokrasia dhidi ya wahafidhina. Ni mapambano ya waumini wa uwajibikaji dhidi ya wabadhirifu.
Ni mapambano ya wanaopenda siasa safi dhidi ya wanaotukuza siasa za majitaka. Hii ni changamoto kubwa inayohitaji uongozi shupavu kukabili. Nitasimama daima upande wa demokrasia, kama alivyopata kunena mmoja wa wanasiasa maarufu, kiwango cha juu kabisa cha uzalendo katika nchi ni kukubali kutofautiana kimawazo. Natamani huu ndio uwe utamaduni wa chama chetu. Nawashukuru sana.